Sasa tumemaliza siku 40, lakini maombi yanapoombwa, ukisoma Biblia kwa makini, na hata askofu alikuwa anagusia hapo, na hata tulifundishwa na mchungaji Benti Jumapili ile iliyopita. Yaani maombi nimegundua pia yana kitu kingine kinachotaka. Baada ya maombi kunatakiwa kuchukua hatua. Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Aha. Kwa maana kila aombaye hufanya nini? Hupokea. Lakini anasema bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Aha. Kumbe tukiomba tutafanya nini? Tutapewa. Lakini pia tukibisha, yani tukigonga hodi tutafanya nini? Tutafunguliwa. Aha. Alafu anasema tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona. Kwa hiyo kumbe haya mambo yanaendana, haya ya kuomba na kupewa. Sasa tunaomba tunapewaje? Ndio tunaambiwa tubishe au tugonge. Tunagonga tunafunguliwa, au tunatafuta. Soma kwenye Biblia. Walipokutana na jambo lolote watu wa Mungu walipoomba hawakukaa. Mchungaji hapa alikuwa anasema sio mpaka na ile mana imeshuka basi unataka itumbukie wapi? Mdomoni. Lazima uanze kuona mana inapatikana wapi. Soma kwenye Biblia. Mfalme Yehoshafati katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 aliona jeshi kubwa linakuja. Biblia inasema akaogopa, akawaita watu wote kwenye viunga vyote waje kumuomba Mungu. Wakawa wanaomba, maombi yake ni ya unyenyekevu sana. Asema Mungu, sisi hatuna nguvu na hili taifa likubwa wanakuja kutuangamiza, tutafanya nini? Mungu, watu wakaomba na kufunga. Lakini nabii wa Bwana akawaambia, msiogope, vita si vya kwenu, vita ni vya Bwana. Alafu akaendelea chini yake akawaambia, sasa jipangeni, mtauona wokovu wa Bwana. Ukienda mstari wa 20, Biblia inasema Yehoshafati mfalme anasimama anawaambia watu, muaminini Mungu na manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa na kuthibitika. Anaendelea Yehoshafati anasema sasa anapanga wanakwaya, ninyi mtatangulia mbele kwenye lile jeshi mkiimba na kumsifu Bwana, alafu jeshi litakuja kwa nyuma. Ukisoma vizuri, sio kwamba alisema jeshi haliji, jeshi litakuja kwa nyuma. Kwa hiyo wanakwaya wakatangulia. Unaona, kumbe tunapoomba tunatakiwa kuchukua nini? Hatua. Yaani huwezi ukaomba tu umekaa. Unaomba Mungu, naomba unisaidie Mungu, hamna kazi, mimi sina ajira, alafu umekaa tu. Haiwezekani. Lazima utoke. Soma magazeti uone kwa wapi wanauliza kuna nafasi za ajira. Angalia kwenye TV wapi wanasema kuna nafasi za ajira. Tembea kwenye mavyuo, nenda kaulize kwamba jamani, hapa vipi kuna ajira hii inayotafuta. Lakini ukikaa sema Mungu najua utafanya yeye. Maandiko yanasema hawa jamaa waimbaji walipokuwa wanaenda wanamuimbia Mungu kwa uzuri na utakatifu, halafu huyu Yehoshafati akapanga jeshi lake sasa likawa linazunguka kwa linavizia ili watu wasije wakapenya katikati yao. Ajabu yake kilichotokea, lile jeshi likawa linapigana lenyewe kwa lenyewe. Kwa hiyo hawakukaa, walichukua hatua. Wakati Haman pamoja na mfalme Ahasuero wametia saini ya kuwanyonga Waisraeli, Mordekai akachanganyikiwa, akavaa nguo za magunia, akapiga kelele, akamwambia Esther, nenda ukaombe. Akamwambia hapana, hiyo haiwezekani, nitakufa. Wakabishana, alafu baadaye wakakubaliana. Esther akatoa mpango, akamwambia Mordekai, nenda ukaombe wewe na Wayahudi wengine kwa ajili yangu, na mimi nitaomba kwa ajili yangu. Lakini anasemaje? Alafu nikimaliza kuomba nitakwenda kwa mfalme kinyume cha nini? Hiyo ni kuchukua hatua. Sasa umeomba, chukua hatua. Tumeomba mambo mengi sana. Kama ni kuchukua hatua za kwenda kushuhudia watu, nenda kashuhudie watu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kashuhudie. Kama ni kuchukua hatua kuanza biashara, anza biashara. Anza tu. Anza tu mahali fulani, kaanzie hapo. Kama ni kutafuta kiwanja, katafute.
Usikae tuseme mara kinakuja tu. Ni kweli kuna wakati Elia alipelekewa nyama na kunguru. Mimi ninaamini kabisa, lakini yale makunguru hayapo siku hizi. Unaweza kusubiria, ile ilikuwa ni kunguru ya nani? Ya Elia kwa wakati wake. Fanya wewe uchukue hatua, chukua hatua. Usikae tu. Maombi yanataka hatua. Walipochukua hatua mambo yalitokea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jumla ya mambo yote tuliyoyaomba yote, nataka niwatangazie ya kwamba Bwana Mungu ameyasikia. Nasema Bwana Mungu ameyasikia. Sisi jukumu letu ni kuamini ili tuone utukufu wa nani? Wa Mungu. Tuamini, tuone utukufu wa Mungu.